Kama wakati utakuwa unakwenda sana. Haya, nukta nyingine ya pili, wao wanasema wanamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka mfunguo mosi mpaka Shaaban. Mimi nauliza, kwa nini mpaka Shaaban? Ramadhani hakuna kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana sisi tunamwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu mfungo mosi mpaka Shaabani. Kwa nini Ramadhani nayo hakuna taadhimu rasuli sallallahu alaihi wasallam? Hebu hapa watolee majibu ya kueleweka. Mimi kwa nini wao mtume wao sallallahu alaihi wasallam wanamwadhimisha kwa miezi 11 tu? Sababu Shawwal ndio mfungo mosi, sio? Dhulqaada mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, Muharram mfungo nne, Safar mfungo tano, Rabiul Awwal mfungo sita, Rabiul Akhir mfungo saba, Jumada al-Ula mfungo nane, Jumada al-Akhira mfungo tisa, Rajab ndio mfungo 10, Shaabani ndio mwezi wa 11, mfungo wa 11. Sasa hii Ramadhani hii vipi? Mimi hapa sijajua kwa nini. Na kweli Ramadhani ikiingia zile nashati huzipati, taadhimi iko wapi? Maana wanasema nyinyi mmemwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Shaabani, yani mfungo mosi mpaka Shaabani, alafu taadhimu hakuna tena. Haya maneno kayasema yapo kwenye YouTube, simzuli hata neno moja. Nukta ya tatu, kwamba wao wanaadhimisha kwa mambo haya tuliyotaja: kumswalia, kumsifu, kusoma shamail na sira, kukutana ndugu. Je, mtu akiyafanya haya kupitia darasa mathalan, tunapokaa tukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hata sio kwenye darasa, tumekaa mtu akamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawa twasema sisi Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, lakini hatusemi kama nyinyi. Je, nayo ni maulidi? Ha? Tukakusanyika sisi tukasomeshana shamaili za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye darasa zetu, nayo ni maulidi? Kwamba hata nyinyi pia mwasoma maulidi huko, mbona mwasomeshana shamaili? Kwani maulidi ni nini? Hebu waambieni watu maulidi ni nini, sawa? Lakini msiseme kwamba kumswalia Mtume, hata sisi tumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsifu Mtume, hata sisi tumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa utaratibu wake ambao umewekwa katika sheria. Sasa kama ikiwa haiwi ila hivyo mnavyofanya nyinyi, ndio sasa inakuwa ndio taadhimu hiyo, na hiyo ndio as-salatu hiyo ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndio hayo ndio mahaba hayo, na hiyo ndio maana ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ikiwa ndio hivyo na Waislamu watakiwa wawe hivyo kwa ndio ibada, tuambieni mmetoa wapi? Msiseme tu kwa maswahaba hawakumfurahikia Mtume. Kuna mmoja asema hivyo, ndio maana kwa maswahaba wakikaa wamenuna tu hata wacheki. Akili gani hizi bwana? Ndio maana maswahaba wao hawakumfurahikia Mtume kabisa, walikuwa wamenuna kabisa, hata wafurahiki. Hata mara nyingine pia washindwa kujibu vipi, kwa sababu ukiwajibu vile inavyotakiwa wajibiwe matusi, na wao ndicho nakisubiri, useme neno liwe tusi kwa basi, wataacha hoja zote, wataruka kwenye matusi. Hatuwapi upenyo huo sisi, hatuwapi upenyo huo. Jambo la nne ni pale aliposema kwamba, alipodai kwamba mikusanyiko hii kwa sisi tutasema haifai kwa sababu ya hadithi fa inna kulla muhdathatin bid'a, kisha akasema kwamba wao ani sisi hatujaielewa hadithi hiyo. Mimi nataka kumwambia huyu al-alimu al-allama kama wanavyomuita wenyewe, sio kweli. Sisi hadithi hii tumeielewa zaidi kuliko mnavyoelewa nyinyi, kwa sababu sisi tumeielewa na tunaisema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila lenye kuzuliwa ni bid'a, ndivyo alivyosema. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Na sisi tunasema hivyo hivyo, Kila lenye kuzuliwa ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu, na kila upotevu ni motoni, kama vile ambavyo ametamka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu sisi tuamini kwamba au hakuna upotevu unaopeleka peponi, sio? Basi vile vile tuamini kwamba hakuna jambo lenye kuzuliwa ambalo si bid'a. Yote ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyinyi mnaipinga kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena mwaikataa kwa ufedhuli. Mtume anasema kila bid'a ni upotevu, nyinyi mnasema hamna, hakuna, sio kila bid'a upotevu. Sisi tunasema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mnasema hapana, hakuna, hamjaelewa, sio kila bid'a. Simseme kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mna maelezo mengine huko mkayatafute kwa kwingine, lakini mbona kwanza mwampinga? Kila bid'a ni upotevu bwana, na kila upotevu ni motoni. Mnakosema ona ile te pale muhdathatin, fa inna kulla muhdathatin, te ile ina nini? Inaonyesha kwamba baadhi. Haya, wa kulla bid'atin dalala, wala te pale, wa kulla dalalatin, nayo te iko, sio? Kuna upotevu utakaobakia utakaokwenda peponi. Upi huo? Kuna upotevu huo sasa ukiufanya wewe uenda peponi. Kuna mzee mmoja pia ni shekhe alikuwa aitwa, siku moja tulikutana naye katika haji miaka 94 95, tulikutana naye, tulikuwa tuko kama sio Maka tuko Madina, sikumbuki bidhabt ni wapi. Nikamwambia, yule alikuwa mtu msomo wake, nikamwambia mbona waangalie hii moja, kama vile wenyewe wanavyosema, wewe waangalie kwa jicho la fundi saa, wabinya moja waangalie kwa moja, fungua macho yote mawili utazame. Haya, angalia ziko hizo kullu ziko ngapi, na hiyo tin tin ziko ngapi? Utaziona kullu ziko tatu na tin tin ziko tatu. Haya, kama ziko tatu, tukubali hii kwamba sio kila bid'a ni kila lililozushwa si uzushi. Kila bid'a si uzushi, na kila uzushi sio upotevu. Je, kila upotevu nao sio motoni? Asema kwa sababu za kupotea njia kwenda msikitini ukazunguka huko, basi ni mradi tu ili atafute vichochoro na huko. Sizui, hii ni maneno mimi nimezungumza, ni mtu aitwa shekhe nazungumza naye. Lakini utakwepa vipi sasa? Kwa sababu tayari wewe ushatia maneno hapo, kaleta na hau na ubaramaki kwamba kuna tini hapa hapa na tini pale. Ha?